Mkurugenzi mkuu wa viwanja vya ndege Tanzania Musa Mbura amesema kwa sasa wamewekeza zaidi ya milioni 600 kuboresha eneo la mapokezi la watu mashuhuri, yani VIP, ili kuboresha huduma kwa wateja wanaotumia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere. Amesema hayo akiwa uwanja wa ndege eneo la VIP, ambapo ameshuhudia magari mapya ya kifahari yenye thamani ya zaidi ya milioni 700 na yatasaidia kuhudumia huduma kubwa za kisasa kwa wateja. Aidha, ameongeza kuwa kwa sasa huduma hizo zinapatikana kwa mtu yeyote anayetaka huduma hizo, ambapo gharama inafikia 150,000 kupata huduma, ambapo kwa sasa wageni kutoka nje ya nchi wenyewe hulipia mpaka dola 250 kwa huduma.
Jana ukumbi huu toto kabisa kufanya improvement na kufanya ukawa mpya kama ku revamp tunasema, tumetumia kama milioni 600 hivi kwa kila kitu, kwa maana kwamba kuimprove furniture zote, kwa sababu tulibadilisha kila kitu ndani, na hata mkipita waandishi wa habari mtaona ukumbi huu umekuwa wa kisasa sana, umekuwa ni kumbi ambayo tunasema duniani kote ziko namna hiyo. Lakini sasa kwa nilizungumza kwenye speech yangu kwamba tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwaka huu wa fedha tumetengewa budget ya kuweza kuimprove pia viwanja vingine vitatu kwa ajili ya kujenga kumbi mpya na zenye hadhi almost na sawa na hii ya Julius Nyerere kwenye uwanja wetu wa Mwanza, lakini tutajenga ukumbi mpya pia uwanja wetu wa Arusha, Arusha Airport, lakini tutajenga pia kumbi mpya Kilimanjaro International Airport. Kama unavyofahamu, nimesema mwanzo, watalii sasa hivi na watu mashuhuri na investors wanakuja sana nchini, na hii service ni kitu ambacho wanahitaji sana kukipata. So tutaona mikoa hiyo pia tutaenda kufanya hizo improvement za VIP lounges ambazo zitakuwa sawa na hadhi kama iliyopo hapa Dar es Salaam. Na nimesema bajeti yake itategemeana na maeneo, lakini ina range kuanzia milioni 500 600 improvement yote mpaka tunaanza kulaunch. Lakini return yake ni less than a year, tunakuwa tumesharudisha ile pesa, kwa sababu hii ni biashara, anaopita hapa lazima alipe. Mwaka jana mwezi wa tatu, serikali ya awamu ya sita ilifanya revamping kubwa sana ya ukumbi wa watu mashuhuri kwa maana ya VIP, kuboresha kwa maana ya kuweka furnitures mpya, kuimprove services zetu za pale ndani kama wifi, kuweka miundombinu yote kuwa mipya kwenye ukumbi wetu wa watu mashuhuri. Sasa baada ya kufanya hivyo upande wa serikali, upande wa watu ambao tunashirikiana nao kama Swissport walikuwa bado hawaja improve sasa kuweza kuweka vifaa ambavyo vitasaidia abiria wanaopita hapa kuweza kuvitumia, mojawapo ikiwa ni magari. Sasa tuliwaandikia barua na wamerespond haraka. Tunawashukuru sana kampuni ya Swissport, tayari wameshaleta magari mapya Mercedes Benz kama zinavyoonekana hapa, ambazo zitakuwa zinatumika kwa watu ambao wanapita kwenye ukumbi wa watu mashuhuri kwa maana ya VIP. Hii maana yake nini? Mwaka huu kuanzia miaka mitatu iliyopita tumekuwa na kundi kubwa la watalii lakini pia na wafanyabiashara, kwa sababu ya investment mbalimbali zinazoendelea hapa nchini, wamekuwa wakipita kwenye kumbi zetu za watu mashuhuri, sana sana Julius Nyerere International Airport. Sasa ilikuwa ni jukumu letu sisi kama mamlaka ya viwanja vya ndege kuhakikisha kwamba tunaboresha na tunahakikisha hawa abiria na watalii na watu ambao wanafanya biashara wakipita hapa waweze kupata ile tunasema state of the art customer service kutoka kwetu, kuanzia kwenye lounges mpaka kwenye magari ambayo wanawapeleka kwenda kwenye ndege. So magari mnayoyaona hapa ni magari ambayo yatakuwa yanatumika kumtoa abiria anaopita VIP kutoka kwenye jengo kumpeleka kwenye ndege. So mnaweza mkaona ni magari ambayo yapo kwenye kiwango ambacho nchi nyingi wanatumia. Mercedes Benz na airport nyingi duniani kwenye VIP services wanatumia magari ambayo yanaenda na hiyo hadhi, kwa sababu hapa panalipiwa, kwa mtu aweze kupata ile experience nzuri ya pesa ambayo ameitoa kutumia VIP. Unavyotaka kutumia ukumbi wa VIP lazima utupe taarifa mapema. Kwa abiria wengi wanaosafiri na wanaotumia hizi services wanatoa taarifa kwetu mapema. Namba moja, wanatueleza kwamba nitasafiri Jumatano ili tuweze kufanya pre booking na checking tunasema. Kwa akifika hapa yeye anatulia tu, anafanyiwa check-in, anafanyiwa kila kitu akiwa ametulia tu, amerelax, whether anakunywa kahawa au anakula chakula, everything sisi tuna handle. Hapa ndani tuna migration services, tuna kila mtu, tuna polisi, Tuna watu wetu wa airport operations na ndo tuna hawa ground handling sasa wa kukutoa hapa kukupeleka kwenye ndege. Sasa mwanzoni ukumbi huu ulikuwa hutumiki sana kibiashara. Tulikuwa tunachaji nadhani ilikuwa takriban 50,000 kupita hapa. Lakini kwa sasa tumeiongeza mpaka 150,000 mpaka 200,000 kutegemeana na hadhi ya mtu ambaye anapita hapa. Ukumbi wa VIP una hadhi zake. Kuna watu wa kawaida kama mimi na wewe, lakini kuna mabalozi, lakini pia kuna wafanyabiashara wakubwa, lakini kuna investors wakubwa, kuna watu ambao wasingependa akiwa anasafiri kila mtu anamuona. Kuna ambao wanatumia ndege zao binafsi, kwa anakuja na ndege yake, anafika hapa, tunamhandle, anaondoka. Sasa inategemeana na hadhi yake, tunachaji kutokana na ile category ya mtu aliyopo. Kwa hiyo wale wa nje wakubwa kabisa inaenda mpaka dola 200 mpaka 270 kutumia ukumbi wetu wa VIP hapa Dar es Salaam.
Mercedes, state-of-the-art Mercedes sedan E300, which are actually placed in front of you. And of course, we have also launched a dedicated VIP handling team that will be placed at the VIP terminal to provide the enhanced VIP services to our esteemed VIP customer. We believe the initiatives we have taken will definitely bring a different experience in the way we are handling VIP at our VIP terminal. Having said this, once again, I would like to thank TAA for their plans and initiative of improving services at the VIP terminal, for our teams that have worked tirelessly to make sure we come up with the standard operating procedures on how best to improve the services, the team that worked so hard to make sure we acquire the two E-Class 300 Mercedes-Benz that we are going to launch today.